Naitwa Basic Kasote, ndiye diwani wa kata hii ya Kyimo. Awali ya yote kabla niseme kwa niaba ya mimi mwenyewe Mheshimiwa Mwantona kwa sababu ni diwani mwenzangu, tunamshukuru sana Eliurd Mwaiteleke kwa msaada huu hasa kwenye kuboresha shule yetu mpya ambayo inajengwa na halmashauri yetu ya wilaya ya Rungwe kupitia mapato ya ndani. Nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa halmashauri kwa kuhakikisha tunasimamia hili na hii shule imefunguliwa. Lakini na mbunge wangu pia tunamshukuru Mheshimiwa Eliurd Mwaiteleke kwa kuhakikisha hili jambo linafanyika leo kwenye eneo letu. Ni jambo kubwa na la faraja. Zaidi ya yote ni kumshukuru. Angeweza kusaidia kokote, kwa maana ni mdau wa mkoa mzima wa Mbeya. Lakini ameanza nyumbani hapa ambapo ni Ilenge, kata ya Kyimo, ambayo nyumbani kwao amesema kumbuke ni Ilenge English Medium. Na tulipomuomba kwamba tuna changamoto ya ile eneo ni eneo wevu na maji mengi, lakini ametugusa. Angeweza kusaidia kokote, amesema anze na sisi. Tunamshukuru sana. Kwa kama alivyosema wenzangu, kutoa ni moyo, wengi wanacho lakini wanasahau kuchangia na kusaidia nyumbani kwao. Lakini tumie rai hii kuomba na wadau wengine. Kyimo ni kubwa lakini mkoa ni mkubwa huu, tunaomba wadau wengine muunge mkono Eliurd Mwaiteleke kwa maana ya kusaidia changamoto mbalimbali ambazo ziko nyumbani kwetu. Sio hii tu, tuna changamoto nyingi za mabarabara, mvua nyingi zimenyesha, lakini anajaribu kugusa. Eliurd Mwaiteleke anagusa kwenye barabara, ametusaidia wiki iliyopita tulikuwa Sukula pale, ametusaidia Kibisi kule. Eliurd Mwaiteleke tunawashukuru sana kwa maana miundombinu ya barabara. Amefanya mambo mengi makubwa. Eliurd Mwaiteleke anatoa mipira kwenye shule huko, ametusaidia Ilenge shule ya msingi na Songwe, anatusaidia sana. Kwa hiyo amefanya mengi, lakini sasa sio peke yake, ni wengi. Tunawashukuru wanapojitolea, basi wanamsaidia majukumu yake Mheshimiwa mbunge kutusaidia kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge na serikali yake, na sisi madiwani na wenyeviti wa kijiji. Mwenyekiti wangu wa kijiji yuko hapa anafanya kazi nzuri sana kuhakikisha mambo anafanya nini yanafanyika. Lakini cha msingi sasa ni kumuombea. Watu wanapojitolea kama hawa ni kuwaombea, kwa sababu sio kwamba wanacho kingi sana, lakini wanajaribu kile kidogo ambacho Mungu anawajalia, basi washirikiane na watu wengine. Kwa wadau wa wale wa Eliurd Mwaiteleke ambao mmekuja hapa kutukabidhi mifuko, tunawashukuru sana. Kwa nifikisheni salamu kwa Mheshimiwa Eliurd kwamba mimi mwenyewe binafsi kama diwani wa kata ya Kyimo, lakini na wananchi wenzangu wote wa kata ya Kyimo tunamshukuru sana, lakini asikome hapa, tuna changamoto nyingi. Kwa pale ambapo anapata tena Mungu anamjalia, basi asitusahau, mwambieni tunamshukuru sana na karibu sana, lakini wanakimo wanaendelea kumuombea, na wale ambao hawajafika hapa leo tunaendelea kufika message yake kwamba Eliurd Mwaiteleke basi atusaidia hapa na mengine mengi ambao wananchi hawajajua, basi tutafikisha salamu zake. Asanteni sana na karibuni sana. Asanteni sana.
Ili tupate.